إنما الأعمال بالنيات.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nidda lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzili: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadiyu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, hutuba yetu itakuwa na unwani inayosema shurutu qabuli al-amali, masharti ya kukubaliwa amali. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyofahamu kwamba kila ibada lazima ina masharti. Kila ibada ina masharti na vigezo vilivyowekwa ili ibada hiyo iweze kuwa ni sahihi. Lakini pia kuna shuruti ambazo zinakusanya ibada zote, iwe swala, iwe zaka, iwe nini, zote kuna shuruti ambazo zinakusanya, mbali na kuwa kila ibada na sharti zinazojitegemea. Ndio maana katika masharti ya kukubaliwa amali, wanachuoni wakawa wameyatoa kutoka katika nususu mbalimbali. Kwa hiyo hotuba yetu ya leo itakuwa inahusu masharti hayo, masharti ambayo yataifanya amali iweze kukubaliwa. Na maana yake au kinyume chake ni kwamba masharti hayo kama hayakutimia, maana yake ibada hiyo haiwezi kukubaliwa. Kama ambavyo masharti ya swala yasivyotiakiwa hayajatimia, ibada ya swala haiwezi kukubaliwa. Kama ambavyo ilivyokuwa masharti ya saumu hayajatimia, ibada ya saumu haiwezi kukubaliwa. Sasa kuna shuruti zinakusanya ibada zote, zinaingia katika masharti haya. Ndugu zangu katika imani, sharti la kwanza ambalo takriban tuliomo humu wote tuliomo humu sharti hilo tunalo, lakini pia si vibaya kulitaja, ambao ni sharti wanalosema wanachuoni al-Islamu, kwa maana kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni sharti kubwa katika sharti ambayo mtu akiikosa sharti hili, basi ibada yake yote kwa ujumla haikubaliwi. Na ndio maana katika ibada mbalimbali zile moja moja ukizitizama utakuta wameanza na sharti la Uislamu, kwa maana asiyekuwa Muislamu amekosa sharti hili ambalo ni la msingi sana kabla ya masharti mengine yanayofuatia. Analieleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo walipotoa wanachuoni sharti hili katika aya ya 18 surati Ibrahim, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dalalul ba'id. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya 18 surati Ibrahim, anasema mathalu alladhina kafaru birabbihim, Mfano wa wale ambao waliomkufuru Mola wao, amaluhum karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif, matendo yao ni kama mfano wa majivu ambayo yamewekwa sehemu, ukapita upepo mkali wenye baridi kali ukaondoa majivu yale. Anasema la yakdiruna mimma kasabu ala shay, hawawezi kupata chochote wala kufikia chochote wale waliokufuru katika thawabu ya matendo ambayo walioyafanya. Dhalika huwa dhalalul ba'id, na huo ndio upotevu wa mbali kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha hapa kwamba matendo ya wale waliokufuru vyovyote watakavyofanya, yawe ni matendo ya swala, waamue kutoa zaka, waamue kufunga, waamue kwenda hija na wafanye ibada zote ambazo zinazotakiwa, lakini kwa sababu hawana sharti la Uislamu, maana yake matendo yale Allah ameyapigia mfano katika mfano unaoeleweka. Imewekwa majivu, yamewekwa majivu sehemu, na hasa katika eneo labda ni la wazi, ukapita upepo mkali, yale majivu hakutobaki kitu pale. Ndivyo hivyo hivyo matendo ya hawa watu, vyovyote watakavyofanya, ambao matendo wameyafanya, lakini hawana sharti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote ambacho atakachokipata ambazo ni thawabu za yale matendo aliyoyafanya. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah alipokuwa akitafsiri aya hii, anasema hadha mathalun darabahu Allah ta'ala li'amali al-kuffar alladhina abadu ma'ahu ghayrahu wa kadhabu rusulahu wa banu a'malahum ala ghairi asasin sahihin fanharat wa adamuha ahwaju ma kanu ilaiha. Anasema Ibn Kathir rahimahullah katika kutafsiri aya hii, anasema hadha mathalun darabahu Allah ta'ala li'amali al-kuffar, anasema huu ni mfano Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga kupigia matendo ya wale waliokufuru, alladhina abadu ma'ahu ghairahu wakadhabu rusulahu, ambao waliomwabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala wakaabudu kingine asiyekuwa Allah, lakini pia wakakadhibisha mitume wake, wabanu a'malahum ala ghairi asasin sahih, na wakajengea matendo yao hayo kwenye msingi usiokuwa sahihi. Matokeo yake ni nini? Fanharat, yale matendo yao yakaporomoka. Waadamuha ahwaju ma kanu ilaiha, na wakawa wamekosa thawabu za matendo yale katika mazingira ambayo walikuwa wanahitaji sana wapate thawabu ziweze kuwasaidia pale watakapokuwa wamesimamishwa mbele ya Mola wao. Lakini kwa sababu gani matendo yao hayakuweza kuwafikia, hayakuweza kuwapatia kile ambacho walichokuwa wakikitaka, kile walichokuwa wakikihitaji? Matokeo yake imefika mahala wamepata hasara na wamekosa malipo katika mazingira ambayo yatakuwa ni mazito. Wanahitaji thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika siku ambayo yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, katika siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto isipokuwa aliyekuja na moyo uliokuwa umesalimika. Hawa hawana moyo uliosalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakifika wakiwa katika hali hii. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni sharti la msingi katika masharti ambayo amali inakubaliwa ikapatikana sharti hili ukichanganya na mengine. Hii inaonyesha hatari ya ukafiri, inaonyesha pia hatari ya mtu kufanya vitendo ambavyo vitampeleka katika ukafiri. Inaonyesha pia hatari ya mtu ambaye hachungi Uislamu wake, hachungi mipaka, hajiepushi na shirki, hajiepushi na sababu zinazopelekea katika kufru. Maana yake anaweza kujikuta kesho yaumul qiyama anahitaji thawabu, anahitaji msaada wa matendo aliyoyatenda, lakini kwa sababu hakuwa na msingi ulionyooka, hakuwa na msingi uliokuwa sahihi, zile amali zake haziwezi kumsaidia lolote. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema kwamba sharti hili alhamdulillah wote tunalo na ndio maana tupo ndani ya msikiti, lakini kuna sharti la pili Ambalo linatugusa moja kwa moja, ambao wanasema wanachuoni ni almutabaa, kwa maana ya kwamba ni kufata katika amali ambayo unaoifanya iwe ina vigezo ambavyo vinavyozingatiwa, kwa maana liwe katika misingi ya maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lisiwe ni amali ambayo itakuwa haina maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na kama itakuwa hivyo ndivyo, kutakuwa hakuna tofauti baina ya huyu kafiri ambaye kakosa sharti la Uislamu na huyu ambaye ni Muislamu lakini akatenda matendo ambayo hayana vigezo, hayana misingi iliyokuwa sahihi aliyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, kuna nususi nyingi ambazo zinaelezea umuhimu na ulazima wa sharti hili la pili, sharti la mutabaa. Kuna nususi nyingi, tutachukua baadhi tu ambazo tutaona kulingana na muda, tuchukue nususi hizo, na hasa nasi kubwa ambayo tunaitegemea ambayo imebeba, ambayo iko wazi, ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha, ambaye anasimulia Aisha, anaeleza Aisha radhiallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun alayhi. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, yeyote atakayezua jambo akaingiza katika dini yetu hii jambo ambalo si katika dini hii, fahuwa raddun, maana yake ni kwamba amali hiyo itarudishwa, ai mardudun, itarejeshwa kwa yule aliyeifanya. Kwa nini itarejeshwa? Kwa sababu haina misingi, haina maelekezo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Amechukua kitu kingine akaingiza humo, akachukua maelekezo ya asiyekuwa mwenye maelekezo ya asiyekuwa mwenye dini hii ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kumwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kama ameenda kinyume na hivyo, anatarajia vipi alipwe na yule ambaye ameelekeza, alafu yeye afanye tofauti na ilivyoelekezwa? Ndugu zangu katika imani, hii ni hatari kubwa ambao wengi tumeingia katika hili. Lakini katika riwaya ya pili, riwaya ya Imamu Muslim rahimahullah, anasema man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun, yeyote atakayefanya amali ambao katika amali hiyo hakuna agizo letu, hakuna maelekezo yetu, hakuna kile ambacho amekielekeza Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama, fahuwa raddun, atarudishiwa, haliwezi kukubaliwa. Ndugu zangu katika imani, hili sharti ni katika masharti ya muhimu. Unapotaka kufanya amali, lazima uangalie amali hii ina maelekezo kutoka kwa nani. Ina maelekezo kutoka kwa Allah, chukua. Ina maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua. Haina maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala wala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, achana na amali hiyo, unapoteza muda. Sio kupoteza muda tu, lakini pia utakuwa umeingia katika madhambi, kujiwekea sheria ambayo hakuiweka Allah subhanahu wa ta'ala, kujiwekea utaratibu ambao hakuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachuoni ndugu zangu katika imani wana maelezo makubwa na maelezo mazuri, maelezo ambayo yanahusu hadithi hii, hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Wameelezea akiwemo Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, anaeleza katika hadithi hii, anasema hadha alhadith ma'dudun min usuli al-islami wa qa'idati min qawaidihi fa inna ma'nahu man ikhtara min ad-din ma la yashhadu lahu aslun min usulihi fala yultafatu ilayhi. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah kuhusiana na hadithi hii, anasema hadha alhadith ma'dudun min usuli al-islami, anasema hadithi hii inahesabika kwamba ni katika msingi, katika misingi ya Uislamu, wa qa'idatun Anasema wa qaidatin min qawaidihi, lakini pia ni nguzo ya msingi kabisa katika nguzo ambazo dini hii ya Uislamu imesimamia. Dini ya Uislamu ina sehemu imesimamia, sio kila mtu anaweza akaleta akaingiza, akaleta akaweka akatoa, haiwezekani. Hiyo sio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema fa inna maanahu, hakika maana ya hadithi hii, man ikhtara min ad-dini, atakayezua jambo lolote katika dini hii, ma la yashhadu lahu aslun min usuli, ambalo haijashuhudia jambo hilo asili yoyote katika asili za dini hii au msingi wowote katika misingi ya dini hii, fala yutafatu ilaihi, anasema mtu huyo au jambo hilo hakuna kuligeukia, kwa maana hakuna kulifuata wala hakuna kulitizama. Kwa maana nyingine ni kuliacha na kulitupilia mbali na kuangalia kwamba ni yepi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi muhimu na ni hadithi ya msingi sana, kama anavyoeleza pia Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, wa hadha alhadith aslun adhimun min usuli alislam wa huwa kalmizani lil'amali fi dhahiriha, kama anna hadith al-a'malu binniyat mizanu al-a'mali fi batiniha, kwamba hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu. Hadithi hii ya Abi Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, ni msingi mzuri na msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu. Anasema hadithi hii imekaa kama mizani, kama kipimo cha matendo ya wazi, kama ilivyo hadithi ya Umar ibn Khattab, innamal a'malu binniyat, kwamba ni kipimo cha matendo yale matendo ya ndani. Maana yake matendo yana vipimo viwili. Kuna kipimo cha nje ambacho ni hadithi ya Aisha anayotuelekeza na kututahadharisha kwamba ikiwa hatukufata matendo tunayoyafanya yakiwa yamepimwa yakakutwa hayapo katika misingi, maana yake matendo hayo hayawezi kukubaliwa. Lakini pia kuna kipimo cha ndani kama ambavyo utakavyokuja kuona. Ndugu zangu katika imani, hii yote inaonyesha namna gani inavyotakiwa tuwe makini katika matendo yetu. Lakini kwa umuhimu wa hadithi hii haikuishia hapo. Akasema Imamu Nawawi rahimahullah, wa hadha alhadith qa'idatun adhimatun min qawaid alislam wa huwa min jawami kalimihi sallallahu alayhi wasallama fa innahu sarihun fi raddi kulli albid'i wal mukhtara'at. Anasema Imamu Nawawi rahimahullah, wa hadha alhadithi qa'idatun adhima, kwamba hadithi hii ni msingi mkubwa min qawaidi alislam, katika misingi ya Uislamu. Wa huwa min jawami kalimi sallallahu alaihi wasallama, nao ni katika jawami kalimihi, kwa maana ni katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama mafupi yenye maana pana. Lakini akasema fa innahu sari'un fi raddi kulli albid'i wal mukhtara'at, kwani hadithi hii ipo wazi, imeweka wazi katika kuziradi na kuzirudisha bid'a na mambo yaliyozuliwa. Ndugu zangu katika imani, ndani ya muda mwezi huu wa Rajab tuna mambo mbalimbali ambayo yamezuliwa. Kuna mambo ambayo hayapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo hayamo katika Qur'ani wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hii ni radi. Hii hadithi inaonyesha namna gani ambavyo matendo ya namna hiyo yasiyotakiwa na inatakiwa watu wawe makini. Lakini akasema Imamu Nawawi rahimahullah alipokuwa akisherehesha hadithi hii, na hasa katika riwaya ya pili, anasema wa fi riwayati thania ziyadatun, kuna ziada. Riwaya ya pili, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, yeyote atakayefanya amali ambayo hakuna agizo letu katika amali hiyo litarudishwa kwake. Hiyo ndio riwaya ya pili. Anasema riwaya hii ina ziada, wa hiya annahu qad yuanidu ba'd alfa'ilina fi bid'atin subiqa ilaiha, kwamba inaweza ikatokea baadhi ya watu wakafanya jeuri, wanaofanya bid'a, wanaofanya mambo na ibada ambazo hazimo, kama vile ibada ya saumu mwezi mzima wa Rajabu, Kama vile swala ambayo inafahamika kama salatu raghaib, kama hizo na mfano mwingine. Anaweza akasema, anaweza akajenga hoja, kada yuanidu ba'dhu alfa'ilina fi bid'ah, anaweza akafanya jeuri baadhi ya watu wanaofanya katika bidaa hiyo wakidai kwamba bidaa hii imetangulia, kwa maana yeye hajazua. Na ndio msemo unaosemwa leo kwamba limo ndani ya vitabu, kuwa katika vitabu si hoja, kuwa kwamba limesemwa huko nyuma si hoja. Anasema Imamu Nawawi, fa idha ihtuja alayhi birriwayati alula, atakapojengewa hoja kwa amali atakayoifanya, mfano ibada ya saumu ndani ya Rajab, akasema bwana, mimi sijazua, kwa mujibu wa riwaya ya kwanza, man ahdatha fi amrina hadha, atakayezua katika dini yetu hii, akajenga hoja, mimi sijazua, akasema ana ma ahdathtu shay'an, kwamba mimi sijazua chochote. Anasema Imam Nawawi, unamjibu vipi mtu huyu? Anasema fahtaja alayhi biriwayati thania, mjengee hoja kwenye riwaya ya pili, allati fiha tasrih biraddi kulli muhdathatin, ambayo ndani yake imeweka wazi kuzirudi kila mambo yaliyozuliwa, sawaun ahdathaha alfa'il au subiqa biihdathiha, sawa sawa awe amezua mwenyewe yule anayefanya ibada hiyo au imetanguliwa kuzuliwa. Kwa maana akijenga hoja kwamba hadithi hii au amali hii ninayoifanya ni amali ambayo sijazua, imo ndani ya vitabu, unamjengea hoja kwa riwaya ya pili kwamba amali yoyote utakayoifanya sawa sawa imo ndani ya vitabu au haimo ndani ya vitabu, sawa sawa umeianzisha mwenyewe au haukuianzisha mwenyewe, maadamu haina mashiko, hiyo haifai, inakuwa ni bid'a na inakuwa haikubaliki. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ilahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Imamu Nawawi akamalizia maneno yake kwa mujibu wa hadithi, kwa mujibu alipokuwa akizungumzia hadithi hii na namna ilivyokuwa na umuhimu, akasema hadha alhadith mimma yanbaghi an yutana bihifdhihi wa istimalihi fi ibtali almunkarat wa ishaati alistidlal bihi. Anasema hadithi hii inatakiwa watu watilie umuhimu kuihifadhi, lakini pia waitumie hadithi hii katika kubatilisha kila munkari ambao utakaojitokeza ambao haumo katika kitabu wala katika sunna, lakini pia kueneza kuitumia hadithi hii kama dalili ya kuradi na kukataa kila bid'a ambayo itakaojitokeza. Ndugu zangu katika imani, huu ni msingi mkubwa na ni katika masharti makubwa ya amali ili iweze kukubaliwa. Na sharti la tatu ambao ni ikhlas, ambao ni kutakasa ibada ile kuifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tulivyoona maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali kwamba matendo na vipimo viwili, kuna kipimo cha nje ambayo ni hadithi ya Abi Aisha, na kuna kipimo cha ndani ambacho ni hadithi ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, ambayo ndio ikhlas, kwamba nje umefanya sawa, umefanya kama inavyotakiwa, lakini je, ndani nia yako ni nia sahihi? Unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na hili pia ina sharti, hili lina nususi nyingi. Tuchukue nasi moja tu ambayo ni hadithi ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, kwamba hakika si vinginevyo matendo yote yatazingatiwa, matendo yote yatakuwa na thamani, matendo yote yatakubaliwa kutokana na nini? Kutokana na nia aliyoiweka mtu. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu atakuwa na malipo ya kile alichokinuia, na nia inakuwa ni ndani. Na hii inaonyesha kwamba matendo tunayoyafanya lazima yawe yana vigezo, yawe na vigezo vya msingi, ikiwemo kuwa na ikhlas.
Na hili watu wengi pia wanaanguka katika hili, kama ambavyo watu wanavyoangukia katika kufanya ambao hayamo katika dini. Na hili wameeleza Imam Ahmad rahimahullah, naye katika hadithi hii anasema Imam Ahmad rahimahullah, usulul islami thalathatun, usulul islami thalathatu ahadith, hadithu Umar ibn al-Khattab al-a'malu binniyat, wa hadithu Aisha radhiyallahu anha man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, wa hadithu Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Anasema hadithi hii, anasema Imamu Ahmad rahimahullah, misingi ya Uislamu imekaa au imejengeka katika hadithi tatu. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Umar ibn Khattab, al-a'malu binniyat au innama al-a'malu binniyat, ambayo ndio ikhlasi yenyewe. Lakini pia hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu, ambayo ndio mutaba. Lakini pia hadithi ya Nu'man ibn Bashir, alhalalu bayyin wal haramu bayyin, halali ipo wazi na haramu ipo wazi. Manake kwamba misingi Uislamu, dini ya Uislamu imejengeka katika misingi hii mitatu. Na akasema Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah alipokuwa akitafsiri aya Allah subhanahu wa ta'ala, aya pili suratul Mulku, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Anasema al-Imam Al-Fudail ibn Iyad rahimahullah katika aya hii akasema hii ahsanu amala ni matendo yepi yaliyokuwa mazuri? Anasema akhlasuhu wa aswabuhu, ni yale yaliyokuwa na ikhlas na yale yaliyokuwa sawasawa. Wanafunzi wake wakamuuliza, ya Aba Ali, ma akhlasuhu wa aswabuhu, e Baba Ali, ni yepi yaliyokuwa na ikhlasi zaidi na yaliyokuwa sawasawa zaidi? Akajibu akawaambia, innal amala idha kana khalisan, hakika matendo yatakapokuwa na ikhlas, walam yakun sawaban, na hayakuwa yako ni sahihi, lam yuqbal, hayawezi kukubaliwa. Maana yake kwamba kama matendo yatakuwa na ikhlas lakini hayako sawa, hayawezi kukubaliwa. Wa idha kana sawaban walam yakun khalisan, na yakiwa sawa sawa, kwa maana amefata maelekezo ya kitabu na sunna, lakini hayana ikhlas, pia hayawezi kukubaliwa. Hata yakuna khalisan sawaban, mpaka yawe yamekusanya vitu vyote viwili, yawe ni sawasawa matendo haya yawe na ikhlas, lakini pia yawe sawasawa na yapo katika mashiko. Akasema wal khalisu an yakuna lillah, yaliyo yenye ikhlasi ni yale yanayotendeka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawabu an yakuna ala sunna, na matendo yaliyokuwa sawa ni yale yaliyokuwa ndani ya sunna. Maana yake ni kwamba maneno haya Fudail ibn Iyad rahimahullah yamebeba masharti mawili, sharti la mutaba, lakini pia yamebeba sharti la ikhlas. Na matendo yetu binadamu, matendo yetu ndugu zangu katika imani, hem tuyatizame katika vipimo hivi. Ibn Kathiri rahimahullah naye akajazia alipokuwa akitafsiri aya 23 ya surati Al-Furqan, Allah aliposema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, anasema na tukayaleta yale matendo ambayo waliokuwa wameyafanya, au tukayaendea matendo waliokuwa wameyafanya katika matendo, na baada ya hapo tukayafanya kama ni mavumbi yenye kupeperushwa. Na hii kwa nini mavumbi yenye kupeperushwa? Matendo haya ni matendo ambayo anaeleza Ibn Kathir, wadhalika liannaha faqadat ash-sharta ash-shar'i, hii ni kwa sababu matendo haya yamekosa sharti la kisheria, kwa maana hayana thamani, yamekosa sharti la kisheria. Anasema imma al-ikhlasu fiha wa imma al-mutaba'ati li shar'i llah, imma yamekosa ikhlas au yamekosa mutaba, kwa maana hayana maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akamalizia kwa kusema fakullu amalin la yakunu khalisan wa ala shari'ati almardiyya fahuwa batilun, kwamba kila amali ambayo itakuwa Haina ikhlas na haimo katika sheria iliyoridhiwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, matendo hayo yanakuwa ni batili. Ndugu zangu katika imani, lazima tukae tuangalie matendo tunayofanya. Inawezekana tukawa na ikhlas, tunafanya kwa ajili ya Allah. Mtu anaamua kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini anaambulia patupu kwa sababu hakuna mutaba. Kwa sababu hakuna mutaba, hakuna maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hasa katika huu mwezi ambao tulionao, ndugu zangu katika imani, hebu tuangalie amali ambayo inafanywa ni amali imekamilisha masharti haya, na kama haina masharti haya, amali hiyo weka pembeni, unapoteza muda na utaulizwa kwa muda ulioupoteza, lakini umemzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo ambalo hakufanya. Na mtu ambaye anamzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala ana madhambi makubwa sana ambayo hayafikiriki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an jami sahabati al-kiram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.